Hii ni Habari Kwanza.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Habari Kwanza? Of course niko poa sana, nashukuru sana kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kupata habari na update mbalimbali kuhusiana na wasanii na vile vitu vyote ambavyo vinazidi kutrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini one of the big thing ni kuhusiana na mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wote wa Wasafi wako na furaha sana baada ya kuona jambo kubwa limeenda kutendeka na jambo kubwa limeenda kutokea. Nadhani unakumbuka katika mwezi huu ni moja kati ya mwezi ambao Wasafi wameweza kufanya jambo kubwa. Hapo nyuma walifanyaga ile ngoma ya Zilipendwa, tuliona ilienda viral, lakini juzi kati wamefanya ngoma ya Quarantine ambayo ilikuwa inagumzo sana kwamba biti lao wameweza kukopi mambo ya hapa na pale. Lakini pia ni changamoto za kazi. Sometimes ma producer wanaweza wakapata sample ya biti fulani akatengeneza kitu kingine chenye ubora zaidi. Haikatazwi, lakini hiyo ipo pia katika sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Anyway, let's back to the point. Mashabiki wengi wa Wasafi wamekuwa na furaha sana baada ya kuona ngoma yao ya Quarantine inazidi kusonga mbele na inazidi kufanya makubwa zaidi kupitia of course mtandao wa YouTube. Sasa hivi game linakokwenda ni kwamba mtandao wa YouTube ndio umeweza kuwafanya wasanii wengi sana wawe wana ushindani mkubwa sana, hasa katika swala zima la viewers. Ukifuatilia ngoma ya Quarantine mpaka sasa hivi Tanzania imekuwa ni namba 1 katika trending. Tunavyozungumzia trending, tunazungumzia msanii baada ya kuiweka ngoma yake katika mtandao wa YouTube katika nchi husika, zile namba za watazamaji zikiwa ziko juu, pamoja na comment, pamoja na like, wakitizama ikiwa imeonekana ni ngoma ambayo imeweza kupendwa, na hiyo inaweza ikawa ni sababu ambayo imepelekea kuingia katika zile trending ambazo zinakuwa zipo katika mtandao wa YouTube. Sasa bana, Diamond Platnumz pamoja na kundi lake zima la Wasafi wameweza kufanya wonders, wameweza kufanya maajabu katika almost nchi tatu kwa kuweza kuingia katika trending. Ni jambo kubwa ambalo kwa namna moja ama namna nyingine tunahitaji kumpongeza Diamond Platnumz kuweza kufanya jambo kubwa ambalo kwa mwezi huu ama mwaka huu tunaweza tukasema ni jambo la kwanza kutokea nchi tatu mfululizo ngoma zake ziingie trending. Kama unavyofahamu, ngoma za Watanzania kuweza kupenya labda Nigeria, watu wengi watazame, Marekani, labda inawezekana ni kutokana na upepo wa corona. No, nothing about it. Kiukweli ni ngoma nzuri, ni ngoma ambayo wamejitahidi sana, ni ngoma ambayo kama ikitokea labda kwa mfululizo wakafanya ngoma hizi, maybe mziki wa Bongo Flava unaweza ukafika mbali. Lakini baadhi ya nchi ambazo wameweza kufanya maajabu na kuingia trending juu ya ngoma hiyo ambayo naweza nikasema imekuwa ni homa ya dunia, kwa sababu tukizungumzia ngoma kuingia katika trending za Marekani, tunazungumzia ni ngoma ambayo inaenda kushindana na wasanii wengi wa Marekani. Ukizungumzia wakina Travis Scott, ukizungumzia wakina Drake, ukizungumzia wakina Lil Wayne, ukizungumzia kuna watu wengi sana ambao wanang'ang'ania trending za Marekani. Kwa hiyo Wasafi tunaweza tukasema ni moja kati ya watu walioonekana kuwa ni mabalozi wazuri sana katika muziki wa Bongo Flava. Anyway, kwa Tanzania ngoma hiyo imeweza kushika namba 1 katika trending ikiwa ni siku moja tu tangu iweze kutoka ngoma ya Quarantine. Lakini nchi nyingine ambayo imeweza kushika nafasi ya juu ni nchi ya Canada. Ngoma ya Quarantine mpaka sasa hivi Canada iko katika trending nafasi ya 26, pamoja na Ufaransa ikiwa imeshika nafasi ya 39. Ukizungumzia Marekani, Marekani yenyewe imeweza kukamata nafasi ya 40. Of course ni nafasi nzuri sana ambayo imeweza kushika kwa Marekani, kwa sababu ukizungumzia trending kuna kupanda na kushuka. Kwa hiyo tukizungumzia sasa hivi ngoma ambayo imekuwa ni homa ya jiji, tunategemea ngoma ya Wasafi itazidi kupanda, maybe inaweza ikafanya wonders na hatimaye ngoma hiyo ikaweza kushika nafasi ya juu zaidi, na Tanzania muziki wa Bongo Flava watu wengi sana wakaanza kutambulika zaidi, kwamba hata wazungu wenyewe, hata wa Marekani wanaweza kuwafahamu, hata wakina Meja Kunta, hata wasanii wa Singeli wengine wengi zaidi, kwa sababu tunafahamu kwamba muziki wa Singeli ni muziki ambao chipukizi, ni muziki ambao of course haufuatiliwi sana na watu wa mbele ama na dunia ya pili ama nchi za magharibi. Maybe tunaweza tukaona ni mwanga mzuri ambao unaweza ukazaa matunda baada ya ngoma hiyo kuweza kufanya wonders ama kufanya maajabu, na watu wengine wengi wa United States ama Marekani wakafahamu kwamba Tanzania kuna watu wazuri, Tanzania kuna watu ambao wanafanya vizuri. Na nafasi nyingine ambayo unaweza nikazungumzia kwamba inaweza ikafungua mipaka ya collaboration ama mipaka ya kufanya ushirikiano kati ya msanii wa Marekani pamoja na Tanzania. Kwa hiyo it's big thing ambayo WCB ama Wasafi wameweza kuifanya. Ni effort kubwa, ni ngoma ambayo ilikuwa inaonekana ni ngoma ya kawaida, lakini ni ngoma ambayo imeweza kwenda viral, ni ngoma ambayo imeweza kufungua mipaka zaidi.
Mpaka sasa hivi tuna imagine kuna nchi zingine nyingi ambazo zinaweza zikaongezeka zaidi na kufanya wonders kuingia katika trending za YouTube. Of course Diamond Platnumz pamoja na jopo lake wanahitaji pongezi sana. Pongezi sana kwa mashabiki wa WCB, pongezi sana kwa muziki wa Bongo Flava kwa sababu unazidi kukua siku hadi siku. Ebana, hii ilikuwa ni Habari Kwanza. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi kupata update na habari mbalimbali ambazo kila siku tunakuwa tunakujuza kuhusiana na michezo, burudani, bila kusahau siasa na mengine yote ambayo yanakuwa yanajiri kila siku. Mimi ni mshikaji wako Jimmy Godfrey. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Habari Kwanza kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Habari Kwanza. Bye bye.